Na sasa hivi ni kipengele cha maisha ni changamoto, na tupo na Luciana tayari kashafika hapa. Luciana, habari za asubuhi tena kwa mara nyingine, karibu sana.
Nzuri Method, habari za kwako?
Mimi namshukuru Mungu niko salama.
Ndiyo.
Yeah, karibu sana. Tunaangalia kuhusiana na kwa nini mtu ajifungulie nyumbani, ajifungulie hospitali badala ya nyumbani.
Mhm.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Asante.
Mm.
Mimi naitwa Luciana Jacob, ni muuguzi mkunga kutoka kituo cha afya Maternity Africa. Niko hapa kuitambulisha Maternity Africa, lakini pia tukiwa na mada mezani inayosema kwa habari ya faida au umuhimu wa mama mjamzito kujifungulia hospitali.
Mhm.
Na moja kwa moja baada ya kutambulisha mada yetu, tuende moja kwa moja kwenye point ambazo zitafanya Watanzania na wanawake wajawazito kuweza kujifungulia hospitali. Lakini tuanze na jambo la kwanza kabisa muhimu. Kujifungulia hospitali kuna faida zaidi, nitazitaja zaidi ya faida hata saba na ni zaidi ya saba.
Mm.
Kwa kuanza, tuanze na faida ya kwanza kabisa. Ukienda kujifungulia hospitali utakutana na wahudumu wengi mbalimbali wenye ujuzi tofauti tofauti, ambapo kujifungulia hospitali, kwa sababu tunasema swala la kujifungua ni kama ni dharura, yani ni emergency, kwamba lolote laweza tokea. Kwa hiyo ukikutana na wahudumu wengi, ambako endapo utakutana na shida yoyote itakayokuwa imekupata kwa wakati huo, itakufanya wewe kusaidika kwa wakati ule, kwa sababu kila mhudumu atatoa wazo lake, tufanye hivi tufanye hivi, ili mradi kuokoa maisha ya mama na mtoto. Tofauti kabisa na kujifungulia nyumbani, kwamba wahudumu wanakuwa wachache hata wakiwa wengi, lakini ujuzi unakuwa ni mdogo.
Ni mdogo, okay.
Yes.
Sawa. Mhm. Sababu nyingine kwa nini huyu mama mjamzito ajifungulie hospitali?
Kuna sababu nyingine, sasa hivi tumekutana na swala la mama kupoteza maisha kwa kupoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Kwa hiyo ukijifungulia hospitali utasaidika zaidi endapo utakutana na shida hii, utasaidika mara moja kwa wakati huu ambao utakuwa umemaliza kujifungua. Ukitoka kujifungua kuweko mambo mengi ambayo yanaweza yakakupata. Unaweza ukapata na hilo swala. Pia kuna kifafa cha mimba baada ya kujifungua, lakini pia kuna mtoto kuzaliwa akiwa na hali mbaya, tunasema asphyxia, mtoto kukosa hewa au oksijeni, mtoto atashindwa kupumua. Kwa ukijifungulia hospitali, yule mtoto tutapambana naye, tutamsaidia kupumua, lakini kama ni mama uko kwenye hatari, umepoteza damu nyingi, utasaidiwa, utaongezewa damu, utafanyiwa vipimo vingine ambavyo vitakuwa pale hospitali.
Okay. Sawa. Hii ni Habari Maalum FM msikilizaji. Mimi naitwa Method Charles. Leo tupo live kupitia Habari Maalum FM 97.7 na tunazungumza kuhusiana na kwa nini mama mjamzito ajifungulie nyumbani au kwa nini muhimu kujifungulia hospitali, sio nyumbani, kujifungulia hospitali. Hicho ndicho ambacho tunakiangalia hii leo, na tupo live na Luciana Jacobs ambaye yeye ni muuguzi mkunga kutoka Maternity Africa, kituo cha afya ambacho kimekuwa kikihusika na masuala ya uzazi salama, lakini mbali na uzazi salama wanasaidia kuweza kutibu fistula na wanatibu fistula bure kabisa. Sababu nyingine ambayo ni muhimu kwa mama mjamzito kujifungulia nyumbani.
Sababu nyingine, tumekumbana na, kwa sababu pia kituo chetu kinahusika na matibabu ya fistula kwa wanawake.
Mm.
Tumeona fistula nyingi zimekuwa zikisababishwa na zimekuwa zikitokana na wamama kujifungulia nyumbani, kwa sababu fistula inasababishwa sana sana na uzazi pingamizi. Kwa hiyo mama analazimishwa kujifungulia nyumbani, kitu ambacho ukijifungulia nyumbani utalazimika kujifungua kawaida. Kujifungua kawaida na kupelekea kupata maradhi haya ya fistula, ambako imekuwa kama ni tatizo kubwa sasa hivi kwa wanawake wa Kitanzania. Kwa hiyo ukijifungulia hospitali kuna hatari ambazo wahudumu wa afya watazichukua kabla ya wewe kupata maradhi hayo ya fistula, kwa sababu tutaona kabisa kwamba huyu mama hawezi kujifungua kawaida. Kwa hiyo tumpeleke kwenye ngazi zingine za kujifungua, au tumhamishe, au tufanyeje namna nyingine ambako anaweza akajifungua ili kumkinga na maradhi haya ya fistula.
Tunapokea maswali yako msikilizaji kupitia namba 0755442299, yale ambayo yanahusiana na masuala ya mimba au ujauzito pindi tu unapokuwa mjamzito au kwenye masuala ya Kutokupokea ujauzito pia maswali kama hayo tunapokea. Unaweza ukauliza sasa hivi kupitia namba 0755 442299, 0755 442299. Na baada ya kuweza kumaliza hizi sababu ambazo tunasema kwamba kwa nini ujifungulie hospitali badala ya kujifungulia nyumbani, tutasoma au tutapitia maswali yako ambayo utakuwa umeuliza kupitia namba 0755 442299. Mimi Method Charles, endelea kuwa pamoja nasi katika matangazo haya ya leo asubuhi. Lakini sababu ambazo zinafanya kwa nini mama ajifungulie hospitali badala ya kujifungulia nyumbani. Twende tukaangalie sababu nyingine.
Kuna sababu nyingine ambayo tunasema ni ya muhimu sana. Baada ya mtoto kuzaliwa, kuna uchunguzi wa awali kwa ule mtoto. Tumekuwa tukifanya uchunguzi wa awali kwa sababu kuna watoto wanazaliwa tayari na matatizo. Kwa medical tunasema ni congenital anomalies. Kwa yule mtoto akizaliwa, tukimgundua ana shida, hatuwezi mruhusu yule mtoto bila kumfanyia mpango mzima wa kuwa ni mzima. Yaani kuna watoto wanazaliwa na matatizo ya moyo, watu wengine wanazaliwa labda mguu mmoja mfupi, au mwingine anazaliwa labda hata njia ya haja ndogo hana, haja kubwa, wanazaliwa na mdomo wazi, mdomo sungura. Kwa hiyo wale watoto tunakuwa kwa wakati huo huo waliozaliwa tunakuwa tunafanya namna ambavyo aidha kuwapeleka sehemu zingine, lakini tunahakikisha kabisa kwamba amesaidika. Tofauti na watoto wanaozaliwa nyumbani, mama anakuja na mtoto kliniki wiki 6, tayari mtoto alikuwa na tatizo la moyo, kumbe ni tatizo ambalo lilihitajika kufanyiwa utafiti mapema. Kwa hiyo mtoto anakuwa amechelewa kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo faida hiyo pia ni muhimu sana, kwa sababu hatutamruhusu mama hospitali bila kumchunguza mtoto, tukajiridhisha mtoto yuko amekamilika, na kama hajakamilika tufanyeje kumsaidia yule mtoto.
Okay. Sawa. Na hivi kwa mfano mtoto anapokuwa amezaliwa hajakamilika, ni jitihada gani za awali ambazo huwa mnazifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anarudi kuwa normal? Kwa mfano kuna ile ya kumsaidia mapema, yani akisaidika mapema anakuwa vizuri, na asiposaidika mapema basi ile hali inaendelea tu kwa vivyo hivyo.
Ndio. Jitihada tunazozifanya, kwa mfano Kivulini Maternity Africa tumekuwa tukipokea, tukizalisha wamama wengi na tumekuwa tukikutana na watoto wenye changamoto. Kwa mfano tulipata mtoto wa mgongo wazi mmoja. Ni kweli pale kwetu hatuwezi kufanya operation ya mgongo wazi, lakini tuna hospitali ambazo tuko nazo ubia. Kwa mfano LMC Arusha. Tunakuwa tunawasiliana nao mapema ili kumsaidia ule mtoto kama ni kwenda kwenye operation sawa. Lakini pia kuna Plaster House kwa watoto ambao wamezaliwa labda kuna kiungo hakijaunga vizuri. Tunakuwa tunawasiliana na Plaster House kwa wakati huo huo anaenda Plaster House moja kwa moja.
Okay. Sawa kabisa. Sababu nyingine kwa nini mama ajifungulie hospitali badala ya kujifungulia nyumbani?
Kuna sababu nyingine, ukishajifungulia hospitali ni mazingira, unazalishwa katika mazingira ambayo ni safi na salama. Yaani hata kama utakuwa unapimwa, utapimwa kwa kutumia mipira ambayo ni salama, tofauti na kupimwa nyumbani. Tumekutana na wamama wakilalamika na wana matatizo katika via vya uzazi. Wamekuwa wakipata tunasema maambukizi ama infection. Kwa mama akijifungulia hospitali tuna jitihada na kama tutaona mama ana hatari ya kupata maambukizi infection kwenye via vya uzazi, tumekuwa tukiwapa dawa kwa kitaalamu tunaita antibiotic ili kuweza kuepuka maradhi makubwa ambayo baadaye anaweza kapelekea mama hata kupoteza kizazi.
Okay.
Yes. Ya kujifungulia hospitali. Tuna hospitali kuna tunasema ni kuna dawa za emergency ambazo unaweza ukapewa, kwa sababu tumekutana na wamama wengi wamekuwa na historia, wanakuambia mimi nikitoka kujifungua nasikia maumivu makali sana, nashindwa hata kunyonyesha, nashindwa kufanyaje. Kwa hiyo tunakuwa karibu na wale wamama waliotoka kujifungua, kuwauliza wanajisikiaje, wakoje, au wanahitaji nini kwa ukaribu zaidi. Wengine watakwambia
Hivi kuna mwingine anaweza asiongee kabisa kwamba anajisikiaje, lakini ile hali kuna hali fulani anaifeel lakini anashindwa kuongea.
hapana, hiyo hali haivumiliki. Haivumiliki kabisa. Hata inakuta tu, hata basi kama hatakwambia, lakini ukikaa na mama karibu utaona kabisa kwamba huu uso mbona umekunjamana kiasi hiki. Kwa hiyo lazima tu utahisi kwamba hapa kuna kitu. Au kama utakuwa karibu na yule mama unaweza ukaona ananyonyesha lakini ananyong'onyea, yani hanyonyeshi kwa raha. Kitu ambacho kunyonyesha ni raha. Unajua mtu kushiba kutoka kwako ni furaha. Kwa hiyo unakuta mama ananyonyesha, ananyong'onyea maumivu, ana maumivu makali sana. Kwa hiyo wale wa mama tunakuwa tunawasaidia maumivu, au anakuwa mtu anatoka kujifungua Anakwambia naumwa tumbo sana, unaumwa kichwa sana, unakosa nguvu. Kwa hiyo tunakuwa na wale mama karibu. Wengine wanakwambia nasikia kizunguzungu, kiasi kwamba akijifungulia nyumbani hizo shida zinakuwa yani ni ngumu kutatuliwa. Lakini hospitali atakwambia nasikia kizunguzungu, utachukua hatua ya kumpima damu, labda utakuta damu ni ndogo, labda aliishiwa damu sana. Kwa hiyo tutafanya maamuzi labda ya kumuongeza yule mama damu au ya kuendelea kumwacha hospitali kwa ajili ya kumwangalia mpaka atakapokuwa sawa, tutamruhusu.